Katika kitabu cha Mathayo 13:39a, Biblia inasema yule adui aliyepanda ni Ibilisi, ni Ibilisi, ni Ibilisi. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, ni Ibilisi. Na kurudisha nyuma, Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maanake pale akawa ndo amefungua ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja. Na akafanya mtu na spesifiki yake, yani mtu na ulimwengu wa roho wake. Sasa katika ulimwengu wa roho wa mtu na spesifiki yake, mtu na ulimwengu wa roho wake, ulimwengu wa roho huu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, huyu mtu asipokuwa makini anaweza akahamishwa pasipo yeye kujua. Hatua ya kwanza, anahamishwa katika yeye kuto kujua, na anaweza akajiona, mbona mimi niko vizuri, kuomba naomba, kusali na sali, kanisani naenda, nasoma neno, niko vizuri. Ni kama vile mchawi anapoenda kumloga mtu. Watu wengi wa rohoni hawatazami, hawaoni, wanaona kawaida tu, lakini wakiamka wanakuta mbona mwili haupo sawa, mbona kitu fulani hakipo sawa, Wanashangaa, wanashindwa kuelewa, kwa sababu yule mchawi alichokifanya akampindua macho yule mtu asiwe na uwezo wa kuona. Kwa hiyo anaweza akakujia mchana na mtu anarogwa mchana, yule mtu haoni. Labda nikiongea level ya mchawi unaweza ukaogopa sana, ukaona mbona anaongelea kitu kizito, ngoja nikirahisishe zaidi. Utakuwa na experience ya mazingaombwe, wale wafanyaji mazingaombwe enzi zile za shule ya msingi, unakuta wana mazingaombwe wanafika shuleni, wanaanza mazingaombwe yao, watoto wanashangaa, anakula makaratasi, anakula makaratasi, anakula makaratasi, afu anatoa mahela mahela. Watoto wanashangaa, mama mama, mahela kibao. Unaweza ukashindwa kujielewa, haya mahela yote haya nayache vipi? Anakula makaratasi, anatoa mahela, mara anafanya hivi, anashangaa, kamuua mama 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 mama, kisu kimemchoma yule mtu, ayayayayayaya. Au anafanya kama anamkata shingo, mno, ayayaya, kichwa hiki hapa, mama mama mama, aya, oh Mungu wangu, oko kaka. Sasa unaweza ukajiuliza, yule mtu auwe anaogopa jela? Unaona jela anaogopa, na ndio maana kama kuua haui, na ndio maana shangaa baada ya muda ikamrudisha, sema karudishwa, karudishwa, akumuua yule mtu. Atoe mahela yake hapo ya makaratasi, yeye ni tajiri, yeye ni maskini. Kuingia kwenyewe unaingia kwa kiingilio, tafsiri yake mwenyewe maskini. So alichofanya ni nini? Nikawageuza macho wale watu wanaotazama yale mazingaombwe. Unaweza ukajiuliza, kwani hizi hela kwa nini asizigeuzie nyumbani kwake huko, akaenda dukani kununua tu vitu anakuja kugeuzia hapa, na mbona yuko hivi, yuko rafu?
Kwani asinunue nguo nzuri, asipendeze kwa alafu unaona anachokifanya ni mazingaombwe tu. Na mazingaombwe yenyewe anafanya, anageuza macho yenu wote, na nyie mnaona kweli kabisa. Huu ndio uhamishwaji mfupi, huu tunauita temporary na sio permanent uhamishaji. Sasa hata mchawi anapokujia anakufanya tu temporary uhamishaji, wewe umuone, anageuza tu macho yako, anakuhamisha kidogo tu, anakuja anakuchezea anavyotaka, anaondoka. Vivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, shetani ili aweze kupanda mbegu katika mwili wa mwanadamu, anachokifanya ni anamgeuza macho yake tu, anamhamisha. Sasa yeye amhamishi temporary, anamhamisha permanent kabisa. Alafu mtu akijitazama, mimi naomba, niko vizuri, sina shida, lakini anaanza kushangaa, leo jaribu hili. Kawaida, najua ni kawaida majaribu, kesho lile, kesho kutwa lile, lingine lile, ndo tayari ndo anaondoka. Hata hilo likisha, lingine linakuja, kashahamishwa. Jakabayeke tokopa yakata, anakuhamisha completely. Na ndio maana wengi ukauliza, mimi sikuwa hivi, ungeniona zamani nilikuwa nina hela, nilikuwa nina afya, nilikuwa nina mwili, nilikuwa ninaomba. Mwingine akwambia nilikuwa nahubiri, ayayayayayaya. Mwingine nilikuwa nashuhudia, mwingine akwambia nilikuwa naota ndoto nzuri. Mbona sasa hivi wote? Mbona sasa hivi hizo hela hatuzioni? Mbona tuioni hiyo afya? Mbona tukuoni katika ule namna yako wa zamani? Umehamishwa, tena hujahamishwa temporary, umehamishwa permanent completely. Lakini mabadiliko ya uhamishwaji yalikuwa yanatokea taratibu taratibu taratibu, mwisho anakuhamisha jumla, piu, unakuwa wewe sio wewe. Na ndio maana lazima ujitathmini. Je, wewe ni wewe? Wewe ni wewe? Yakabayeke poshekete. Wewe ni wewe? Wewe ni wewe? Wanakuhamisha kabisa, unakuwa upo, yani unakuwa uko mbali, yani unakuwa uko mbali na wewe. Unaweza ukawa hapo nyumbani, unaenda unarudi, unaenda kuabudu, lakini wewe sio wewe. Labda wewe akawa ni Juma huko, au wewe anaweza akawa labda Aisha huko, anachukuliwa tu ni wanafanya tu elimu ndogo tu. Kwa hii ya permanent, ili sasa wamtese mtu zaidi, manake wanaenda ndani zaidi. Manake baada ya kumhamisha mtu katika permanent, yani wameshahakikisha wamemhamisha, na wanaweza akajua huyu mtu anaweza akaingia kanisani akakombolewa akarudishwa. Umeona? Anaweza akakutana na mtumishi wa Mungu mzuri akamkomboa akamrudisha haraka. Sasa ili wakaze vifungo vyao, wanachokifanya wanaingia deeper zaidi, na deeper zaidi wanaingia kwenye ubadilishano, ndio huu uhamishaji. Yani wamesha kuhamisha katika ile namna yako, zile sifa zako za ufalme. Wewe ni mwana ufalme, lakini sio mwana ufalme tena. Maana huna sifa za wana ufalme, una sifa za magugu ndani yako, maumivu, unachukia, una hila, kusamehe kwako ni ngumu. Wanaingiza magugu, wanaingiza magugu. Kusoma neno usomi, kuomba unaomba kidogo, tena muda mwingine unasahau, unaacha. Kufunga kwako unafunga kidogo kidogo, sio kama zamani. Afu kisingizio, bwana mimi niko nafunga sasa sioni majibu, nilikuwa naomba sana sioni majibu. Hivyo ndio visingizio. Sio kisingizio, ni kwa sababu wewe ni gugu tayari, wameshakuhamisha kwenye sifa za uwana wa Mungu, wamekuchomoa na akakuweka kwenye umagugu. Wewe ni gugu. Rakabayeke tosaka yakabaya. Sasa wakishakuleta katika kukuhamisha permanent, maana wanaingia kwenye step number 2. Hii hapa wanakutenga na wewe, Yaani wewe haui wewe, wanakutenga na wewe. Wewe hauwe, wanakutenga na wewe. Maana yake watu wanaweza kukuona ni wewe, lakini usiwe wewe. Wanachokifanya hapa ni jambo dogo tu, ni jambo dogo tu, ni jambo dogo tu wanachokifanya hapa. Wanakuhamisha wewe, afu wewe au wewe, na watu wakikutazama wanajua ni wewe, lakini wewe sio wewe. Wewe sio wewe, wewe sio wewe, wala sio wewe kabisa kabisa. Yakabayeke paye. Kwa ukishahamishwa kwenye step ile number 1, maana yake wao wanaenda step number 2, kwa sababu mtu alihamishwa katika step number 1, maana yake akikutana tu na mtumishi wa Mungu mzuri, maana yake huyu anamrudisha haraka, anamrudisha haraka. Ila akishapelekwa katika step number 2, maana yake akishatenganishwa na yeye, maana yake hata kufunguliwa kwake afunguliwi kawaida, bali anafunguliwa kwa neno la ufunuo. Yaani anafunguliwa kwa mafunuo maalum na mtu anakuwa ndio amefunguliwa. Kwa kufunguliwa kwa namna hii ya kwanza ni tofauti na kufunguliwa kwa namna ya pili. Kwa namna ya kwanza inakuwa ni namna nyepesi, tena inakuwa ni nyepesi sana, nyepesi kwa sababu mtu alihamishwa yuko hapo hapo, yuko hapo hapo mwenyewe, yuko hapo hapo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, lakini step number 2 maana yake wanamtenganisha na yeye, yani wanamtenganisha na mwili wake kabisa, yani wanamchukua yeye mwili wake, wanamtenganisha kabisa na yeye. Garaboshekekapregabayakata. Wanachukua nafsi yake, mwili wake, roho yake, wanamweka mbali, afu wanaacha kivuli chake, wanaacha kivuli chake. Kwa hii step number 2 inakuwa ndo more dangerous kuliko step number 1. Step number 2 inakuwa ni more dangerous kuliko step number 1. Rakabayeke pashekete. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo 12 mstari ule wa 22, Biblia inasema wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Tafsiri yake huyu mtu alikuwa ana pepo kipofu na bubu. Yaani watu walipokuwa wanamuona walikuwa wanaona ni kipofu. Umeona? Walikuwa wanaona bubu. Lakini kumbe kile kipofu na ule bubu sio yeye. Yaani yeye ni anaona. Umeona? Alafu yeye ni anaongea. Lakini walichokifanya ni kwamba wakampeleka katika step number 2. Yaani wakamchomoa yeye wakamweka mbali. Wakaacha kile kivuli, wakaweka pepo. Wakaweka pepo. Maanake huyu mtu hata matendo yake hayakuwa ya yule mtu wa kwanza. Huyu mtu matendo yake hayakuwa ya yule mtu wa kwanza. Matendo yake yalikuwa ni matendo tofauti. Maneno yake yalikuwa ni maneno tofauti. Japo kuwa ni bubu, alikuwa anafanya vitu tofauti. Kwa sababu yeye sio yeye. Mwisho wa siku unasikia mtu kafa. Kwa hiyo step namba 2, kumuua mtu ni rahisi sana, na watu wengi wanaamini kwa kafa. Inawezekana akaingia mbinguni au labda amekufa kifo kizuri, na hakuna hata mmoja ambaye anaweza katilia mashaka labda kuna uwalakini. Kwa sababu akija kuangalia, mbona aliteseka, aliumwa, alikuwa kwenye hali mbaya, alikuwa kwenye hali hii, tulikuwa naye hapa hapa, Bwana amemchukua kwa kweli, hakika ni mapenzi ya Mungu. Kumbe sio, kumbe huyu mtu alishaanza kuhamishwa, akapelekwa step number 1, akahamishwa. Baada ya kuhamishwa akapelekwa step number 2, akapelekwa kwenye step kubwa zaidi, akatenganishwa mwili, akatenganishwa roho na nafsi, yani akachukuliwa yeye kama yeye mzima, akawekwa pembeni, kile kivuli kikaachwa. Sasa kile kivuli kinafanywa kazi gani? Kile kivuli wachawi wanakifanyia kwa kukifungamanisha na jini, kwa kukitenganisha, kwa kukifungamanisha na jini. Jini linalo uwezo wa kuvaa sura yoyote, linalo uwezo wa kuvaa sura yoyote. Ndio maana hapa Biblia inasema kulikuwa na kipofu na kulikuwa na yeye mwenyewe pia alikuwepo, hasemi, bubu. Yaani kwa muda mmoja ni kipofu, kwa muda mmoja ni bubu.
Kwa hiyo tafsiri yake hao ni watu wawili tofauti. Yaani jini na uwezo wa kuonekana kuwa ni mtu fulani. Mfano kuna mtu A na mtu B. Jini anaweza akawa ni mfano wa mtu A vile vile. Jini anaweza kuwa mfano wa mtu B vile vile. Jini anao uwezo wa kujigeuza akawa ni mtu, akawa ni paka, akawa ni mbwa, akawa ni mwanadamu, akawa ni maji, akawa ni hewa, akawa chochote kile anachotaka. Sasa kuwa chochote kile anachotaka ni kulingana na yule mtu ambaye anamiliki. Kuna watu maarufu kwa ajili ya kutengeneza viumbe vya namna hii. Wakati wanatengeneza, wanaenda na dhamira yao. Mfano, kama wanataka wamchukue mtu kwa namna ya kufuta ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu mtu hajafa kifo cha kawaida, kafa kifo cha Mungu. Maana yake hawaanzi step namba 1 tu ghafla. Maana yake wanampeleka kwenye step zote mbili, anahamishwa kwanza. Maana yake mambo yake yako vizuri, unashangaa mambo yamekuwa shagara bagara, kila kitu ndivyo sivyo. Hatua namba 2. Amen. Hatua namba 2, wanamchomoa yeye, wanaacha kivuli chake. Nyie mnajua mko na mtu, kumbe sio. Hapo ndipo nakuta huyu mtu mbona ana tabia tofauti. Ndio maana wazazi tuwe na tabia za kuwapeleleza watoto wetu. Mume huwe na tabia ya kumpeleleza mke wako. Wewe mke huwe na tabia ya kumpeleleza mume wako. Wewe mtu na mchumba wako na tabia ya kumpeleleza mwenzako. Yawezekana ukawa unapambana na mtu ambaye tayari kashahamishwa. Unatamani uone badiliko lake kwa mtu ambaye tayari kashahamishwa, apelekwa step namba 2. Kwa kwenye step namba 2 unashangaa mtu kabadilika matendo, maneno, kila kitu kabadilika. Yaani amekuwa completely different na vile ulivyokuwa unamjua mara ya kwanza. Kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa unamjua original, sasa hivi yuko fake, sio yeye. Yeye kashapelekwa huko, yuko mbali, kaachiwa kivuli chake. Unashangaa mtu alikuwa na kumbukumbu nzuri anaanza kuwa msahaulifu. Ah, mimi nasahau. Wewe si kwa kawaida yako kufanya hivi. Yeye kwa tabia yako kufanya hivi. Ah, naomba unisamehe. Ah, mwingine kopo yuko hivi anashindwa kufanya vile vitu alivyokuwa anavipenda afanye vingine. Anabadilisha each and everything. Na wakati anabadilisha ni mtu lazima pia uwe na uwezo wa kumjua huyo mtu kwanza, alikuwaje kuwaje, alikuwa anapendelea nini, alikuwa anafanya nini, hali yake ipoje, namna yake ipoje, jinsi yake ipoje, na namna zingine. Kwa inakuwa ni namna nyepesi sana. Mungu akusaidie. Hiki ni chakula kigumu, lakini kiwe chepesi kwako kwa damu ya Yesu. Kiwe chepesi kwako kwa damu ya Yesu. Kiwe chepesi kwako kwa damu ya Yesu. Picha ya mtu ipo kwenye kivuli cha mtu. Picha ya mtu ipo kwenye kivuli cha mtu. Sasa baada ya kumchomoa huyu kuacha kivuli, wanachukua tu jini wanalitumbukiza kwenye kivuli, alafu linaamka, linakuwa kama huyu, kila kitu. Lakini kunakuwa na vitu ambavyo hafanyi sawa sana huyu, kunakuwa na badiliko kubwa kwake, na ili badiliko washangaa mtu kabadilika ghafla, ni badiliko la ghafla. Kama alikuwa anakupenda mara ghafla hakupendi, au anaendelea kukupenda lakini ghafla kabadilika, anafanya vitu fulani ambavyo mwenyewe unashangaa, mbona ilikuwa sio kawaida yako kufanya hivi? Inakuwa ni ghafla ghafla binivu, unashangaa puf, kashafanya hiki, kashatenda hiki, imeshakuwa hivi. Maanake hapo kivuli tayari kimeshachukuliwa, kaachwa mtu, kashachukuliwa, kaachwa kivuli, na kile kivuli kimevalishwa jini. Na kama ni mtoto basi washangaa amekuwa mtukutu ghafla. Na kama ni mwanamume washangaa amekuwa na tabia za ajabu ghafla. Na kama ni mwanamke washangaa amebadilika ghafla. Washangaa ughafla ughafla umeingia ndani ya familia, migongano ya pale na hapa, mambo ghafla. Ujue hapo mmoja kashabadilishwa, yuko kwenye step namba 2. So mtu akishapelekwa kwenye step namba 2, maana yake akishapelekwa kwenye step namba 2 akabadilishwa, akaconvert, yani yeye kae kwa mbali, kivuli kiko mbali, afu jini akavalishwa kivuli na akawa mtu kama yeye. Tafsiri yake, ili mtu akombolewe, anatakiwa apatikane mtu ambaye anaona yakabashaketokoposekete, mtu ambaye ana macho nje ya macho haya mawili, yakaba yakabasekete, na atarudi kwa namna ya ufunuo, ndo tunamrudisha. Kwa hiyo mtu akishabadilika akiwa kwenye step namba 2, hata kanisani anaenda. Kanisa halitaleta dhara kama mtumishi wa Mungu hatakuwa yuko rohoni na hatakuwa anaona, halitaleta dhara. Kwa hiyo mtaomba, mtanini, kufunga mtafunga naye nini. Na washangaa mtu abadiliki. Mbona anamwombea mtu ambaye abadilikage siku zote? Kashapelekwa step namba 2. Jakaba yakaba robo saka yakaba. Kwa hiyo anakuwa kahamishwa, kapelekwa kule. Akishafikishwa kule sasa anakuwa ni mtu wa kule, ni mtumwa wa kule, kashakuwa mzukule akiwa hai, mzukule hai, mzukule hai. Kule anatumikishwa, kama kulima analimwa kule, anafanya shughuli zingine kule, miaka inaenda kule, mpaka anazeeka kule, mpaka anakufa kule. Na ikitokea kafa kule kweli, huyu anakufa ghafla. Na kama kule bado yuko hai, alafu huku bado yupo, maana yake, yani tafsiri yake ni kama kule kwenye ule original kabisa amechukuliwa kule, anafanya shughuli za kule, akifa ghafla, yani kwa mapenzi ya Mungu, maana yake huyu mtu mnashangaa tu imekuwa ghafla kwa mara alikuwa ni mzee, mashangaa pa ghafla kafa. Amen. Maana yake hapo huyu mtu imefanyika idea ya namna hiyo. Na kama huyu mtu akivuli labda yuko hai, na yule kule wa kule original yuko hai, lakini wale wa kule original wanatamani huyu akivuli tu afutike, tu aletwe hayupo, ni taratibu tu kwa magonjwa. Yani mambo yake yanaenda tu taratibu, pap inaenda taratibu, pap inaenda taratibu, pap amekufa. Lakini wote mtakuwa mnashangaa, mbona alibadilika hivi? Mbona imekuwa ghafla kwake? Alichange, kaacha nini duniani? Watu wote mnashangaa. Na tena hapo wanaweza akatokea ndugu wengine, tumzike leo leo, tumzike leo leo, tumzike leo leo. Jamani ipite basi, leo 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 leo. Jamani ipite kidogo, leo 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 leo. Yaani leo leo. Yaani kila kitu kinamalizika hapo hapo. Au labda atokee mashindano ya nguvu sana, basi yule mtu ndo apewe nafasi ya kwenda kuzikwa labda siku 2 mbele au 3 mbele. Mungu asaidie kanisa lake. Kwa hiyo jinsi shetani anavyopanda, sio anapanda kitoto, anapanda kiutu uzima na kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo mapandikizo ya shetani sio madogo, lakini kumbuka anachopanda ni mbegu. Mpaka mtu anahamishwa kupitia mbegu, sio katika mwili, ni mbegu rohoni. Na ndio maana lazima una uwezo wa kuiombea mbegu yako ya roho, kwa sababu wewe ni mbegu katika roho. Una uwezo wa kujiombea mbegu yako istawi rohoni. Jaba prege paye ketese kemaya okotagabaya kaboshekete keprahata kabayakata. Kwa hiyo tunaishi na mizukuro mingi iliyo hai duniani hapa. Yaani wengi sio wao, wengi sana sio wao. Vitu vyao vingi vimebadilika ghafla. Tena wenyewe wanajua likitoka hili linaingia lile, likitoka lile linaingia hili, likitoka lile linaingia lile kule. Ni mengi sana. Tunaishi na watu wengi wa namna hii, wengi sana wa namna hii, wengi sana. Makanisani wapo watu wengi sana wa namna hii, wengi sana wa namna hii. Huko nje ya kanisa wako wengi sana, wengi sana wa namna hii. Kwa sababu utendaji kazi wa shetani haupo katika mtu mmoja mmoja, au haupo katika slow speed, ipo katika highest speed. Karabashakatoko pregabayetayaba. Mungu na asaidie kanisa lake. Mungu na akusaidie ufunuo ukuchomoe, uelewe muhimu. So haya mapandikizi hayapo katika mwili, usilisahau hilo. Tunaposema shetani akaja akapanda, sio katika mwili, ni katika roho. Maisha ya mtu ni rohoni.
Rohoni kukivurugwa, kumeshavurugwa mwili. So haya mapandikizi na uhamishaji from one step to another step and from step one mpaka step number 2, maana yake haya ni yote ni rohoni. Rohoni kwenye mbegu ya mtu usiko. So mtu ni mbegu ya Mungu, kwa kwenye ile mbegu ya Mungu anafanyiwa tu uhamishaji. Akishahamishwa kwa step namba 1, maana yake anapelekwa step namba 2. Huyo ndo basi. Ili achomolewe hapo, lazima apatikane mtu anayeona na mtu anayetembea na neno la mafunuo, mtu anayetembea na mtandao wa mafunuo. Rakabayeke basayata iko bregebayeketa gopagabajakatogobayakata antogobashakarikedebayata.